Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu zangu na kuseni na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndiyo muhimili wa sababu zote za mafanikio. Yani sababu za mafanikio Allah ameziweka ziko nyingi, mafanikio katika dunia hii na mafanikio katika akhera. Lakini hizo sababu zote zinashikiliwa na hii sababu kubwa ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla waala. Qur'ani inathibitisha kwamba mwanadamu hatofanikiwa katika haya maisha ya dunia, akhera inajulikana. Katika haya maisha ya dunia pia hatofanikiwa ikiwa ametupilia mbali jambo la kushikamana na dini na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akidhani atapambana mwenyewe na sayansi zake na mipango yake na utaalamu wake na utaalamu wa wataalamu wengine, akidhani kwamba atasurvive. Hatimaye atagundua na umri ushamalizika kwamba alikuwa hawezi kusurvive bila ya Mola wake na bila ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenye ulimwengu huu amekataa kutengeneza mambo ya watu ambao hawamchi yeye, amekataa. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Allah hatengenezi kazi za wenye kufanya uharibifu. Uharibifu ni madhambi. Na akasema inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hata wapa mtazamo sahihi watu wenye kufanya maasia kwenye maamuzi yao, watakuwa wanatoa maamuzi lakini yatakuwa sio mazuri. Hata kama watapata material lakini hawatakuwa na furaha, wataishi katika dhiki na hawatakuwa na hatima njema na hawatakuwa na mwendelezo mzuri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekataa kabisa katika dunia, katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anakubali kwamba anaweza kuwapa au anaweza kupata dunia, lakini hawatapata furaha, hawatakuwa na matokeo mazuri. Kwa hivyo watakuwa wanaweza wakamiliki material, lakini watakuwa wana dhiki katika nafsi zao na maisha yao hayatakuwa yako sawa. Kwa hivyo awali ya yote, ndiyo maana imekuwa ni ada katika spichi za dini kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya jambo lolote. Tunaendelea na darasa ya tafsiri, tungali katika surati Hud na tulikuwa tumeishia kwenye aya zinazozungumzia hatima ya watu wa Nabii Saleh, watu wa Nabii Lut, ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwaangamiza kwa kuwageuza kijiji chao juu pakawa chini na chini pakawa juu. Faja'alna 'aliyaha safilaha, tukajalia juu kuwa ni chini. Alitumwa Jibrili akageuza kile kijiji chote na watu wake na miji yake akakifunika. Wa amtarna alaihim mataran fasaa matarul mundharina. Baada ya kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaleta mawe yakapiga na mawe na milima yakapiga katika kijiji chao. Yani wamekwisha kuangamizwa tayari, alafu akasindikiziwa na mawe juu yao. Na hii inaonesha ukali na hasira ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla juu ya jambo la liwati walilokuwa wakilifanya. Allah anasema yale mawe ameyaita ni mvua, sio mvua ya mawe yale ya barafu, la, Yani vile yalivyoshushwa kwa wingi na kwa kufuatana, akaita ni mvua. Akasema tukawanyeshelezea mvua, na ni ubaya ulioje wa mvua ya watu walioonywa na wao hawakuonyeka. Wa amtarna alaihim mataran fasaa mataru almundharin. Akasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na adhabu hizi ambazo zinatajwa katika Qur'ani ziliwapata watu wabaya, haziko mbali na watu wabaya wengine wa zama hizi. Na ndiyo makusudio ya kusimuliwa habari za watu ambao walipata matokeo mabaya. Kama walipata matokeo mabaya kwa sababu ya madhambi, na nyinyi mkifanya hivyo mtakumbana na yale yale. Na Qur'ani ikisimulia matokeo mazuri ya watu wazuri, maana yake na nyinyi mkienenda katika huo mwenendo mtapata matokeo ambayo ni mazuri. Ndio maana hizo aya zikamalizia wama hiya minadh-dhalimina bibaide, wala hiyo adhabu haiko mbali na madhalimu wengine katika zama hizi. Hiyo ilikuwa ni aya ya 83 katika hii Surat Hud. Kisha katika aya ya 84 Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bikhair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, na kwa kina Madian tuliwapelekea ndugu yao ama tuliwatumia ndugu yao Shuaib. Madian ni jina la kijiji chao na pia ni jina la kabila. Kwa vile kabila ilikuwa inaitwa Madian kwa sababu linatokana na babu yao Madian, mtoto wa Madian, mtoto wa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo hawa watu wa Madian wanatokana na Nabii Ibrahim. Unajua kabila watu wananasibishwa na yule babu yao ambaye kutokana na yeye ndio watu wakazaliana wakawa wengi mpaka wakawa kabila. Kwa hivyo hawa babu yao alikuwa anaitwa Madian, mjukuu wa Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, na ikapelekea nchi yao ikaitwa pia kwa jina hilo hilo Madian, ikaitwa kwa jina hilo hilo la Madian. Kwa hivyo wa ila Madian, ukisema kwa maana ya kabila na kwa maana ya mji ni sawa. Wa ila Madian, na kwa kina Madian, au wa ila Madian, na katika mji wa Madian, yani tulipeleka katika mji wa Madian na kwa watu wa Madian. Akhahum Shuaiban, tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Shuaib ni jina katika majina ya Waarabu, na hii inaashiria kwamba huyu nabii ni katika manabii wanaotokana na taifa la Kiarabu. Yeye na Nabii Saleh kadhalika alikuwa ni Mwarabu. Na imeitwa akhahum Shuaiban, ndugu yao Shuaib, kwa sababu ni ndugu yao katika nasaba na kabila, sio ndugu yao katika dini, kwa sababu kuna undugu wa dini na maadili na kuna undugu wa damu. Ndugu yao hapa ni kwa maana ya ndugu wa damu, ndugu yao kwa maana ya ndugu wa damu, kwa sababu ni yani yeye na wao wanatokana na kabila moja na wote ni wanadamu. Na hii inaashiria kwamba undugu kati ya Muislamu na ndugu zake ambao ndugu zake wa damu wasiokuwa Waislamu haukatiki. Undugu unabakia pale pale, na anahimizwa kuwatendea mema ndugu zake wasiokuwa Waislamu. Lakini ikija kwenye mambo ya dini, bwana, bakini na mambo yenu, msinishirikishe katika mambo ya matambiko na mambo ya maramli. Lakini kwenye mambo yale ambayo ni ya kibinadamu, ya kusaidiana chakula, kupeana misaada, kuishi kwa wema, kujuliana salamu, sio tutashirikiana katika hayo. Lakini kwenye mambo, tukija kwenye mambo ya kidini, hamwezi kuniita kwenye jambo la munasaba wa kikafiri na mimi nihudhurie kwenye jambo la kipagani. Kwa hivyo ndugu unabakia hususan kwa Mtoto Muislamu kwa mfano na baba yake ni kafiri, undugu unabakia. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wazazi wako wakikuita katika kunishirikisha, usiwatii, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa. Kuambiwa usiwatii kwenye jambo baya haimaanishi usiishi nao vizuri. Ishi nao vizuri na ishi nao kwa wema. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea ndugu yao Shuaib alayhi salam. Hawa watu wa Madian katika aya za Qur'ani zingine wameitwa ni ashabul aika, watu wa aika. Aika ni nini? Aika ni shajaratun, ashajaru almultaf, ni mti mkubwa ambao umezungukwa na miti mingi imefungana, ndio inaitwa al-aika. Sumu bidhalika, wameitwa kwa hivyo kwa jina hilo, lianahum kanu yaabuduna hadhihi shajara, walikuwa ni wapagani wanaabudu na wanatambikia kwenye ule mti. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipomtaja Shuaibu akimnasibisha na hawa jamaa wa kabila la Madian akasema wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa kina Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Lakini alipowataja kwa jina la kuwanasibisha na kule kuabudu kwao ule mti, hakusema ndugu yao, kwa sababu haifanani kwamba useme ndugu kwa nabii, yani ndugu yake wapagani, ndugu yake waabudu mti. Hilo neno ni baya kwa nabii. Ama jina la kabila hakuna mushkeli, sababu jina la kabila halina mafungamano na ibada za kishirikina na upagani. Lakini walipokuwa wa Allah alipowataja katika aya nyingine kwamba ni ashabul aika, kadhabat nini imesema nini pale ashabul aika, nini aya imenitoka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja ashabul aika na akasema Shuaiba, tuliwapelekea ashabul aika Shuaib, hakusema ndugu yao Shuaib, kwa sababu hainasibiani na kuwa ni ndugu yao na hali ya kuwa amekwisha kuwataja kwa jina la nini, kwa jina la kwamba wao wanaabudu ule mti wa al-aika. Hawa ashabu Madiani, ashabu Madiana na ashabu al-aika ni wale wale. Hata ulama wamehtilafiana wakasema hawa watakuwa ni watu wawili tofauti. Yani Nabii Shuaib alitumwa kwa watu wa Madian wakaangamizwa, alafu wakaja akatumwa tena kwa kijiji cha jirani kwa ashabul aika, kwa sababu akasema si unaona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewataja kwa majina mawili tofauti. Hapana, alipowataja Madian amewataja kwa jina la kabila lao na kijiji chao. Alipowataja ashabul aika aliwataja na lile jambo lao na ushirikina wao na upagani wao. Lakini watu ni wale wale, kwa sababu ukiangalia risala aliyokwenda nayo kwa hawa walioitwa ashabu Madian na ashabul aika ni risala ni ile ile. Alikuwa ameamrishwa awaambie wamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake na waache kupunja katika mizani na katika vipimo vya mizani na vipimo vya ujazo. Wala tanqusul mikyala wal mizan. Message ni ile ile kwa ashabul aika na ashabu Madian, kuonesha ni wale wale. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wasifanye ufisadi. Kwa hivyo ni wale wale. Kitu kingine kilichopelekea ulama wapate ikhtilafu kwamba hawa ni watu wawili tofauti, sababu nyingine ni Allah ametaja adhabu tofauti tofauti za kuangamizwa hawa walioitwa kwa jina la Madian na kwa jina la Ashabul Aika. Kuna upande katika aya hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema ashabu Madian waliadhibiwa kwa ukelele. Katika aya nyingine akasema akhadhathum arrajfa, Walipatwa na tetemeko, walichukuliwa na tetemeko kali. Kwa hivyo saiha na tetemeko, fa akhadhahum adhabu yaumi dhulla. Katika nyingine akasema walichukuliwa na adhabu ya siku ya kivuli. Ulama wakasema hizi ni adhabu tatu ambazo ziliwapata wale wale watu wa moja, kama ilivyo kwa watu wa Lut. Kijiji chao kilipinduliwa, alafu wakafanya nini? Wakapigwa na mawe. Hii inawezekana. Kwa hivyo ulama wakatafsiri wakasema Jibril kwanza waliletewa adhabu ya joto kali mpaka wakatoka katika majumba yao wakitafuta vivuli na kupata hewa nje. Walipotoka wakaona kivuli, wakaona wingu, na wingu taban linatengeneza kivuli, sio? Wakasema ngoja tukajihifadhi katika kile kivuli. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawaita katika, akawateremshia. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatoa nje kwa joto, akawaletea kivuli, wakasogea katika kile kivuli, akawaletea kiwingu, wakasogea katika kile kiwingu ili wapate kivuli, kisha akawaadhibu katika eneo lile. Kwa hivyo ikaitwa ni siku ya kivuli, lakini kivuli kibaya. Hapa katika kivuli baadhi ya ulama wamesema waliteremshiwa joto kali zaidi. Ama kuhusiana na ukelele, Jibril aliwapigia ukelele kama walivyopigiwa ukelele watu wa Saleh ambao ni majirani zao katika eneo. Kwa hivyo Jibril alipiga ukelele, ukelele ule ukavibratisha ardhi, ikavibrate, ikaleta tetemeko. Kwa hivyo ukelele wa Jibril ukazaa tetemeko. Kwa hivyo aliadhibiwa kwa joto kali mpaka wakaenda kutafuta vivuli, ikaitwa yaumu dhulla, siku ya kivuli. Wakajikusanya mahala, wakapigiwa ukelele, ardhi ikatetemeka, wakaadhibiwa na wakafariki, kama ambavyo itatajwa katika aya zinazofuata. Kwa hivyo kauli rajih, kauli yenye nguvu ni kwamba hawa ashabul aika na ashabu Madyana ni watu wale wale, na sio mushkeli kama watakuwa ni watu tofauti. Yani sio mushkeli kwetu sisi ambao tunasimuliwa kisa kwamba nabii huyo huyo alipelekwa hapa, wakamkadhibisha, wakaadhibiwa, wakaangamizwa, akapelekwa kwa watu wengine tena hiyo sio mushkeli kwetu, wala kadhalika. Almuhimu kwamba walikataa tauhidi na wakakataa nini maelekezo ya sheria ya miamala katika mambo ya vipimo katika biashara, wakapunjana katika vipimo. Mwenyezi Mungu Azza Jalla akawaletea adhabu. Wa ila Madyana akhahum Shuaiban, na katika mji wa Madian Mwenyezi Mungu aliwapelekea ndugu yao Shuaib. Qala ya qaumi ibudullah. Hii ndiyo kusema kweli, ukiulizwa katika Uislamu ni ibada ipi iliyokuwa kubwa zaidi katika ibada zilizokuja katika Uislamu, ni kumpekesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ibada ya tauhid, ibada ya kuitakidi kwamba Allah ni mpekee katika ibada zake. Kabla ya hiyo hatua ya kuabudu, hatua ya kwanza na ambayo ni ibada kubwa kuliko ibada zote ni kule kuitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake. Na hii ni ibada ya kiimani, ni ibada ya kimoyo. Kwa hivyo akawaambia ubudu Allah, muabuduni Mwenyezi Mungu enyi watu wangu, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamna nyinyi Mungu asiyekuwa yeye. Wala tanqusul mikyala. Kwa hivyo hawa walikuwa ni wapagani, ndio maana message ya kwanza imeanza, muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu mwingine nyinyi. Kwa hivyo walikuwa akiwaambia kwamba huyo Al-Aika ni jina tu, ni jina tu, huyo Al-Aika amepewa jina la Mungu huo mti, lakini si Mungu wala haustahiki chochote, kwa sababu nyinyi hamkuumbwa na Aika, hamruzukiwi na nani? Na Aika, wala Aika hatowafisha wala hatowafufua. Wakamwambia ma lakum min ilahin ghairu, hamna Mungu asiyekuwa yeye, hamna muabudiwa asiyekuwa yeye. Kosa lao la pili, watu hawa walikuwa wana ufisadi mkubwa katika mambo ya vipimo katika biashara.
Ilikuwa wakienda kununua wana kipimo cha kununulia kikubwa chenye ujazo mkubwa na chenye uzito, kama ni kwa mizani chenye uzito mkubwa. Wakienda kuuza wanatumia. Kwa hivyo lile waliloita debe kwenye kununulia sio hilo hilo wanawauzia watu, wanakuwa wana debe lingine dogo ndio wanauzia watu. Ile walioita kilo wakaipima kwa mizani, inapimwa kwa mizani nyingine ambayo itapunguza ile kilo. Kwa hivyo walikuwa wanawapunja watu katika mizani. Na hili ni katika makosa makubwa yanayoleta mabalaa katika nchi. Na hapa Qur'ani imetaja kupunja katika mizani, lakini inamaanisha kupunja katika maana pana kwa ujumla. Kupunja katika mizani kukoje? Kwani lazima mimi nimuuzie mtu kilo kamili? Siwezi kumuuzia nusu, siwezi kumuuzia robo. Mushkeli hapa uko wapi? Mushkeli uko kwenye kumuuzia mtu kitu ambacho hakijafikia kilo, au mushkeli kumuuzia kitu ambacho umeita kilo lakini sio kilo? Mushkeli uko wapi? Mushkeli sio kumuuzia kitu ambacho hakijafikia kilo, kwa sababu si unaweza akasema nipimie nusu, si anaweza akasema nipimie kilo kasoro. Kwa hivyo mushkeli uko wapi? Kwenye kumwambia hii ni kilo na makubaliano na kuuzia kilo wakati sio kilo. Unamwambia na kujazia kwenye hili debe unaliona, wakati kumbe debe limetiwa kitu chini, kwa hivyo chini pako wazi. Au unapanga bidhaa kama vitunguu na viazi, unazitegesha tegesha, hazijai vizuri. Fanya biashara njiani wanafanya hivi na imewaharibia, kwa sababu yani njiani pangekuwa ni soko kubwa sana, lakini watu wamegundua watu wengi hawanunui. Kupunja. Kwa hivyo kupunja katika mizani, mizani ni kile kipimo cha kinachopima uzito, gram kwa mfano, kilogram, hiyo inaitwa mizani. Mikial ni kile kipimo cha ujazo. Kuna biashara watu wanafanya kwa makubaliano ya nini? Nijazie debe, nijazie gunia. Almuhimu kile unachosema ni debe iwe ni debe. Unachosema hii ni lita 5 iwe ni lita 5. Kwa hivyo Qur'ani hapa imetaja vipimo viwili, lakini makusudio ni vipimo vyote. Ukisema hii nondo ni futi 20 ama 40, iwe ni 20 hiyo hiyo uliyosema ama 40. Ukisema hili bati ni geji kadhaa, ziwe ni geji hizo hizo. Ukisema hii pete ni fedha, isiwe umechanganya na madini ya chuma ndani yake. Ukisema ni goldi, isiwe umetia na shaba ndani yake. Umeelewa eh? Ukisema hii ni cotton, iwe ni cotton kweli. Kama ukisema nusu cotton, nusu cotton, nusu material nyingine, iwe ni hivyo. Kwa hivyo kile unachokitolea taarifa na mnakubaliana kwamba unamuuzia kitu fulani, kiwe ni kile kile. Kama utapunja, kama ni kwenye kitambaa, kama ni kwenye kupima futi, hiyo yote inaingia, lakini imetajwa mizan sababu hii inagusa kwenye jambo muhimu zaidi la kimaisha ambalo ni jambo gani? Sababu mara nyingi mizani, vipimo vya mizani na ujazo ni kwenye kupimia vyakula, na vyakula vinagusa maisha ya watu kila siku na kila dakika, na inagusa watu wote. Kwani asubuhi watu wakiamka mpaka saa 6 kuna mtu anakuwa hajala, kuna mtu anakuwa hajanywa. Watu wanakula, matumizi makubwa ya binadamu ni chakula. Kwa hivyo ukigusa katika nukta hiyo, ukawa unaiba katika nukta hiyo, unaibia watu katika nukta ya msingi sana. Ndio maana imetajwa, lakini makusudio ni kupunja kwa ujumla, hakutakiwi. Ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwaambia, wala tanqusu nasa ashiyaahum, msiwapunje watu vitu vyao. Angalia, vitu vyao, vitu vyote. Bali hii maana ni pana hata kwa mtu ambaye anafanya kazi kwa masaa, asipunje masaa. Anafanya kazi kwa masaa, asipunje masaa. Huko kwenye Kwenye sekta binafsi watu wana wale wenye ajira zao, wale waajiri wanachunga sana haki yao ya muda na haki yao ya kazi yao walio ambayo wamepatania. Lakini watu wanafanya ufisadi sana katika baadhi ya maeneo katika sekta ya serikali, na wana usemi mbaya, Waswahili wanasema mali ya umma haiumi. Naam Sheikh.
Hapo Sheikh, ubora unaingia ubora.
Yes, ubora unaingia, ambao unasema hiki kitu kina ubora huu wakati hakina huo ubora. Si ndio maana tulitaja gauge na tukataja mfano wa hii, unasema ni dhahabu piwa au fedha piwa wakati imechanganyika na chuma, kwa hivyo ubora umepungua. Unasema hii ni cotton piwa, kumbe imechanganyika na material nyingine ya nailoni. Kwa hivyo ubora unaingia katika hizi aya ambazo zinazungumza nini? Mizan. Wala tabkhasu, imekuja sio wala tanqusu, wala tabkhasu nasa ashiyaahum, msiwapunje watu vitu vyao. Tulikuwa tunazungumzia mfano wa serikali, unasema mali ya umma haiumi. Kuna baadhi ya maeneo walimu ni wengi kuliko vile inavyotakikana. Kwa hivyo wanakaa, mtu anaweza kuwa na kipindi kimoja au viwili kwa wiki au kwa siku nzima, wakati alitakiwa yule aliajiriwa aende maeneo ambako hakuna walimu ili akasomeshe. Kwa hivyo kuna tumika njia njia hivi, watu wameondoka, wameenda wamekaa mahala wasomeshi. Unapiga mfano tu kwenye kusomesha, sio? Na hii yote ni katika ufisadi. Kwa hivyo anachukua mshahara, haiwezekani kwamba mshahara anaochukua ndio hivyo vipindi anaofundisha kwa mwezi mzima, sijui vipindi vingapi, vichache sana. Hiyo inaingia katika kupunja vitu, kuwapunja watu vitu vyao. Wala tabkhasu nasa ashiyaahum. Kwa hivyo walimkosea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wakawakosea waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuchukua mali zao kwa njia ya batili. Kuna ujambazi mwingine sio wa kwenda kudokoa kitu cha mtu, lakini unaiba kwa namna nyingine. Mifano mingine ni mibaya kusema, lakini nimesikia kuna baadhi ya vituo vya afya ambao sio waaminifu, wanaweza wakakuandikia katika bima umetumia dawa kadha na kadha, na hizo dawa hukutumia. Au mgonjwa wanaweza kuwa wanamuona anakata roho, alafu anakuambia kanunue dawa hii na hii na hii na hii. Unaenda unanunua dawa unaleta, kumbe wanajua mgonjwa hatozitumia na we hautazibeba, utaziacha, watamuuzia mtu mwingine. Au unatoa damu apewe ndugu yako alafu apewe. Wala tabkhasu nasa, ili neno pana, wala tabkhasu nasa ashiyaahum, msiwapunje watu haki zao. Na mama nyumbani amepewa pesa 10,000 au 20,000 awahudumie watoto, anawalisha watoto chakula duni, zingine anaweka mfukoni, amepunja huyu. Wala tabkhasu nasa ashiyaahum. Vipimo kati vya ujazo kwenye masheli, wala tabkhasu nasa ashiyaahum. Au Sheikh amesema quality. Mafuta mengine siku za nyuma ilikuwa mafuta yanachanganywa, petroli inachanganywa na mafuta ya taa. Wala tabkhasu nasa ashiyaahum. Hii yote inaingia wala tabkhasu nasa ashiyaahum, na hii inaleta mabalaa katika nchi, katika mambo yanaondosha baraka na kuleta balaa katika nchi na kwa mtu mmoja mmoja na katika jamii, ni haya mambo ya watu kupunja watu katika mizani yao. Angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, wala tanqusul mikyala wal mizana, msipunje mikyal, kipimo cha ujazo, wal mizan, kipimo cha uzito. Inni arakum bikhairin, mimi ninakuoneni mko katika kheri. Maneno haya yanamaanisha nini? Nyinyi mko katika neema, mkipunja neema itaondoka. Ina maana hiyo. Wala tanqusul mikyala, msipunje kipimo jamani.
Mnawapunja watu kwa nini katika vipimo vya ujazo na kwenye vipimo vya uzito? Inni arakum bi khairin, mimi nakuoni naona mko katika neema, yani hii neema itaondoka kwa sababu ya Baadhi ya ulama wengine wametafsiri tafsiri ya pili wakasema inni arakum bi khairin, mimi nakuoneni katika kheri. Yani kuna mtu mwingine anaiba wakati mambo yake ni mazuri tu. Una sababu gani? Sio kwamba ni halali kuiba, yani maskini ni halali kuiba na kuibia watu katika mizani, hatusemi kwamba ni halali, ni haramu kwa maskini, lakini kwenye mtu ambaye mambo yake ni mazuri alafu aibe tena, huyu angalau anaweza kusingizia shida zake, sio? Huyu hana kisingizio kabisa. Ndio maana pia ya inni arakum bikhairin, mimi nakuoneni mko katika kheri, yani nahofia kwamba Mwenyezi Mungu Azza Jalla ataondosha kheri hiyo. Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, ninaogopa adhabu ya siku ambayo itazunguka, yani adhabu ambayo itakuja katika siku ambayo hiyo adhabu itawazunguka na itawaenea. Kwa hivyo amesema siku itakayowazunguka watu, akiwa anamaanisha yani ni adhabu itakayokuja katika siku ambayo hiyo adhabu itawazunguka watu, yani itakuwa hakuna mahala pa kukimbilia, adhabu itaenea. Ambayo ni adhabu ya lini? Ni adhabu gani hiyo inayoenea? Adhabu ya siku ya Kiyama au adhabu ya kuangamizwa kwao? Kwa hivyo kuna adhabu ya siku ya Kiyama au adhabu ya kuangamizwa kwao, na kuna hii adhabu ambayo mnakutana nayo katika maisha, mlikuwa mna neema, neema zinaondoka. Kuna jambo wanadamu wa leo hawajatanabahi isipokuwa wanaosikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Juzi nilikuwa naongea na mtu mambo ya kilimo, anasema sasa hivi, anasema nafahamu matembere ni katika vilimo vya biashara eh? Matembere yamekumbwa na magonjwa ambayo hayana dawa, yaani yanapatwa na unjano. Watu wanakula mboga ya kijani, hawakuli mboga ya njano jamani, na hakuna dawa. Yaani ikitokea inabidi ukate tu uanze moja. Na kuna zao lingine nimetajiwa, wadudu wanaingia chini, wanakata mizizi, zao linakauka, hakuna dawa utakayopiga nani muue mdudu kule chini eh? Mpaka baadhi ya mazao ambayo yalikuwa yanajulikana kwamba haya hayana habari ya kupiga dawa, kila mwaka inaongezeka, yani yale mazao yalikuwa hayako katika listi ya kupigwa dawa yanafanya nini? Haya, yani kuna mazao yanajulikana ni lazima upige dawa tokea muda mrefu. Haya hayapungui kwamba katika yale yanayopigwa dawa yanapungua idadi, sasa mengine yanatoka katika kuhitajia dawa hayapigwi dawa, lakini yale yaliyokuwa hayapigwi dawa siku zote yanaongezeka. Sasa tunaenda kwenye kuwa kwamba kila zao litapigwa dawa na mengine yanaonekana hayatapigika dawa. Watu wanadhania tu hii mfano nini imetokea tu basi. Haijatokea. Mpaka inaogopewa kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipokausha mito na akakausha baadhi ya mabwawa na mvua zikawa ngumu, manake mvua zikisumbua watu wanakimbilia kwenye mabwawa, mabwawa yanakauka, wanakimbilia kwenye mito, mito inakauka. Sasa hivi watu kwa jeuri zao jua wamekimbilia wapi? Kwenye visima vya kudrill katika ardhi. Hiyo nayo sio salama, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akayafanya maji yakawa ya chumvi. Inawezekana kwamba yalikuwa ni maji matamu, alafu hizo channel huko njiani ndani zikakutana na za chumvi, ikawa maji ya chumvi hayafai tena kwa kilimo. Au kama mnaweza kuyasafisha, manake mtaongeza gharama. Au hayo maji yaliyoko hapo kama yalivyopotea haya ya ardhini juu kwenye mito na hayo pia yanaweza yakaenda mbali zaidi. Na hii imetajwa katika Qur'ani, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, mnaonaje ikiwa maji yenu yaliyoko huku juu yataenda chini? Jua hili neno linajumuisha maji yaliyoko juu ya ardhi na yale maji yaliyoko chini ya ardhi, lakini karibu. In asbaha ma'ukum ghauran, yakiwa yatakuwa yanaenda chini mbali. Sasa maji yakifikia, yakiwa yako katika ule umbali tunakochimbaga petroli, Hakuna mtu atamudu, maisha yataharibika. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayekuleteni maji kimiminika mengine? Wanadamu nyewe mna sayansi ya kutengeneza maji, tengeneze maji ya waenee watu wa mji mzima. Kwa wanasayansi wametengeneza maji, mtatengeneza kwa material gani kwanza? Na tangia hapo mambo yote wanayotengeneza wanadamu wanategemea material ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanategemea condition ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameiweka. Allah akibadilisha condition, Allah akibadilisha tabia ya material, kwisha kazi. Kwa hivyo mwanadamu jamani, hana namna isipokuwa kurudi kwa nani? Kwa Mola wake. Kwa hivyo ini arakum bi khairin, mimi nakuoneni mko katika khairi, yani msifanye ufisadi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaleta mabalaa. Huenda haya madhara ya nyama yanayoonekana yanatokana na madhambi ya binadamu. Kwa hivyo imekuwa kuwasikiliza madaktari wa lishe, yani kila kitu wanakitia kasoro, tena sio kidogo. Yani unafahamu, wanapendekeza ule mara mbili kwa siku, mara mbili tu, yani ukiamka asubuhi usile, ukae na njaa yako mpaka saa 6, ukila unapiga ndefu. Jioni usile chakula kizito, ule vyakula vidogo vidogo vyepesi vyepesi. Wameenda wanazungumza. Mimi nimewasikiliza madaktari wengi ndani ya taifa na nje ya nchi, wanapendekeza zaidi sasa hivi madaktari kula mlo huu mmoja. Wakwambia ni milo miwili kwa sababu wewe ni mgumu tu ukubali, lakini kama unatusikiliza hasa inavyotakikana, kula mlo mmoja tu, kwa sababu chakula kimeonekana kinazalisha madhara mengi. Kwa hivyo wanajaribu sasa. Mwanadamu ale mlo mmoja kweli jamani, eh? Anakuwaje sasa na wake wanne na anakula mlo mmoja, eh? Si mushkeli huu? Hata hii mushkeli ya nguvu za kiume ni katika madhambi tu. Haya maradhi ni katika madhambi tu. Uzee kabla ya wakati ni katika madhambi tu. Magonjwa mengi, magonjwa ya kansa sasa hivi yameongezeka. Yaani wanadamu wakimkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wanataka watoke asubuhi waende kwenye shughuli zao. Allah amesema watoke asubuhi waende msikitini, wao wanaenda kwenye shughuli zao. Allah anawaangalia tu, ngoja tuone mnaendelea na shughuli zenu. Mara stroke ghafla, mara maradhi fulani ghafla, mara kisukari, mara hivi, pressure. Haya bwana, ngoja tuone na harakati zako. Wewe si ulikuwa unasema uko busy hauwezi kwenda kufanya ibada, kaa hapo chini sasa, abudu hiyo ibada ya lazima hiyo kitandani. Kwa hivyo mwanadamu hana makimbilio. Ule muda Allah amekuacha, hajakuletea jambo, amekuacha tu. Usiseme kwamba eti umeshindikana. Kwa hiyo matatizo mashambani yamekuwa mengi kwa sababu watu wanaulima, hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanataka wadili na kilimo tu basi. Yule mwenye ardhi yake, mwenye mbegu zake, mwenye mvua yake, hawana habari naye. Ndio hii nikuta nitaka kusema kwamba watu hawaconnect matatizo ya kihali ya hewa yaliyoko na uasi wa binadamu. Wanaona hiki ni kitu tu kimetokea tu, kwa hivyo wanapambana nacho tu kisayansi mpaka wanafika mahala wanagonga mwamba. Wataalamu wengi, dawa ziko nyingi, elimu iko nyingi, lakini inafanya nini? Haiwezi kumaliza matatizo. Wenzenu hawakuwa na utaalamu na elimu zamani, na matatizo hakuna. Kwa hivyo hawana elimu ya kugundua madawa na manini, lakini maradhi hawana. Na nyinyi mnagundua madawa, maradhi mengi kuliko hata hizo dawa. Kwa hivyo Qur'ani inatukumbusha kwamba kufanya madhambi ya kumpunja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haki yake ya kuabudiwa, na kufanya madhambi ya kudhulumu waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Dhulma ziko nyingi, kuna kudhulumu watu kwenye heshima zao, kutukana watu, mtu anachukua binti wa watu, anachukua mke wa mtu. Hii ni dhulma katika heshima za watu. Haya yote yanaleta mabalaa katika nchi. Lau kama watu wanarudi katika ufumbuzi wa dini, yani dini inasema ufumbuzi namba moja ni watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na waache madhambi.
Wakifanya hivyo, hautapita mwaka mmoja wataona mabadiliko makubwa kabisa katika nchi yao. Utapata hela kidogo lakini hazitoki. Vyakula vina baraka, ukila hakuna maradhi, hakuna magonjwa. Kulima, unaenda kulima kwa gharama ndogo, utakachokivuna kinauzika kwa gharama ndogo. Maisha yangekuwa ni mepesi. Lakini mwanadamu amejidai na usomi wake, amezalisha matatizo, anazalisha maendeleo, anazalisha matatizo makubwa kuliko yale nini? Maendeleo. Hii dunia sasa hivi watu wanazalisha masilaha, manchi makubwa wanatengeneza masilaha ili yaweze kuwa na ubabe wa kuweza kuchukua mali kutoka kwenye nchi ndogo ndogo. Hizo mali hizo ambazo wanatumia kwenye hiyo budget wanayotumia kwenye kuzalisha masilaha ingetosha wao kutumia badala ya kwenda kuchukua mali ya dhulma. Sababu haya majeshi ya manchi makubwa yanatumia bajeti kubwa sana ili wawe na nguvu kuchukua mali za watu. Kwa nini? Kwa dhulma. Hizo bajeti kubwa simngetumia tu, yani nchi zote zingelikuwa hazina mabajeti ya masilaha ambayo yako hayako kwa ajili ya tembo, yako kwa ajili ya watu kujilinda na wasije wakadhulumiwa, ima wajilinde wasidhulumiwe, au watu wana masilaha ili wadhulumu. Sasa wangeacha watu kudhulumu na wale wanaojilinda wasingeweka bajeti kubwa ya kujilinda. Hizo mali zingeenda katika huduma za jamii, zingewatosheleza watu. Kwa hivyo nyinyi mnazalisha silaha na mnazalisha matatizo. Angalia ujinga wa nani? Ujinga wa mwanadamu. Dawa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kuacha ufisadi na dhulma baina ya nani? Baina ya viumbe. Kama umeacha kudhulumu, pengine hata hakuna mtu atakutafuta sana. Kwa hivyo hata bajeti yako ya ulinzi itakuwa ni ndogo. Kama mchezo wa sigara. Yaani mnauza sigara ili mpate pesa, alafu pesa ni sigara inazalisha magonjwa ambazo hizo hizo pesa tena zinaenda kuhudumia wagonjwa. Tabia gani hizi? Ungeacha tu nani, ungepiga marufuku tumbaku basi. Inni arakum bikhairin, mimi nakuoneni mko katika neema, hakuna haja ya kufanya dhulma. Au inni arakum bikhairin, mimi nakuoneni mko katika neema, itaondoka mkidhulumu. Wa inni akhafu alaikum adhaba yaumin muhit, na ninaogopea adhabu ya siku ambayo itazunguka. Wa ya qaumi afu almikyala walmizana bilqisti, ujumbe huu karudiwa tena, enyi watu wangu, timizeni, kamilisheni mizani. Kile unachosema ni kilo kiwe ni kilo, nusu kilo kiwe ni nusu kilo, ujazo huu iwe ni ujazo huu, debe iwe ni debe kweli. Kwa hivyo almikyala, vipimo vya ujazo, walmizan, vipimo vya uzito, bilqisti, pimeni kwa uadilifu. Kwa uadilifu, lile bakuli unalonunulia uzie hilo hilo. Imetaja katika surati Al-Mutaffifina, wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna. Kupunja mizani ni makosa, lakini makosa zaidi unapoenda kununua unanunulia kipimo kikubwa, unapoenda kuuza kipimo chako lile gunia wakati wa kununua na gunia wakati wa kuuza ni tofauti, kilo wakati wa kununua ni tofauti na wakati wa kuuza ni tofauti, na hiyo ni kinyume na qisti na uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala msieneze ufisadi katika ardhi. Hili neno limewekwa katika sentensi moja, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum wala ta'thau fil ardi mufsidin, yani sio aya mbili tofauti, ni aya moja tena bila ya kituo. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum wala ta'thau fil ardi mufsidin, yani sentensi moja ambayo haikutenganishwa hata na alama ya koma katika uandishi wa Qur'ani. Nini mahusiano msiwapunje watu vitu vyao, mahusiano ya hii ibara na ile inayosema Wala ta'thau fil ardi mufsidina, msieneze uharibifu katika ardhi. Sababu mkiwapunja watu mtaleta uharibifu katika ardhi. Yatakuja magonjwa katika miili yenu, yatakuja magonjwa katika wanyama wenu, yatakuja magonjwa katika mashamba yenu, katika mimea yenu, yatakuja magonjwa katika maji yenu, yatakuja magonjwa katika hewa yenu. Kwa hivyo mtu anayefanya madhambi huwa ni sawa sawa na mtu ambaye amebeba silaha anaua watu, ama amechukua sumu anamwagia kwenye maji, kwa sababu yale madhambi yanaleta nini? Mabalaa. Ndio maana ikaja wala tabkhasu nnasa ashiyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidina, msiwapunje watu. Kwa hivyo jamani, watu wa masokoni wanatuletea mabalaa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala ta'thaw fil ardi mufsidina. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin. Angalia, baki ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anachagua hata neno la kusema na linakuwa lina maana lililochaguliwa. Baqiyatullahi khairun lakum, baki ya Mwenyezi Mungu ni bora kwenu nyinyi. In kuntum mu'minina, kama nyinyi ni waumini. Kwa nini akasema baki ya Mwenyezi Mungu? Baki ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ukiacha haramu manake unabaki na halali. Hiyo halali imeitwa baki ya Mwenyezi Mungu, tayari imeshatiwa nini? Baraka, kwa sababu imeitwa baki ya Mwenyezi Mungu. Cha Mwenyezi Mungu kinadumu, alaisi kadhalika. Ukiacha haramu ukabakia na halali, ile halali uliyobakia nayo imeitwa baqiyatullah, imeitwa kwa jina hili baki ya Mwenyezi Mungu. Angalia, Mwenyezi Mungu amependa ile mali ya halali mpaka ikaita ni baki yake, hiyo ni bora. Na imeitwa pia ni baki kwa sababu inabakia na inadumu. Hii ya ujambazi haidumu. Watu wazima ukiwauliza watakwambia, shekhe, nyewe mnajua hata kama mtu ana mtoto wake akafanya fanya ujanja akaiba, sio kuiba iwe ni kuiba kwa kunyang'anya watu au ni kuiba kwa makona kona, alafu ukafungua biashara zako na miradi yako. Wazee kwa uzoefu wao hawawezi kuwa na amani juu ya maendeleo ya mtoto wao, wanajua tu sijui hata kama atafika mbali bwana, sababu mtaji wake umetokana na nini? Na dhulma. Kwa hivyo kingi cha dhulma kinazidiwa na kichache cha halali. Baqiyatullahi khairun lakum, baki ya Mwenyezi Mungu ni bora kwenu nyinyi. Kwa nini akasema in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini? Hakusema in kuntum ta'lamuna, ikiwa mnajua. Kwa sababu kujua hivi kwamba cha halali, yani 10,000 ya halali na 1,000,000 ya haramu, bora 10,000, kujua hivi ni jambo la kiimani. Mwanasayansi anajua noti noti tu, noti 10,000 ya ujambazi na noti 10,000 ya halali. Mwanasayansi anajua tu zote, zote ni sawa tu. Ukienda kununua chakula cha 2,000 na itanunua chakula cha 2,000 vile vile. Mwanasayansi akili yake ndogo sana. Unafahamu iko chakula cha 2,000 kwa pesa ya halali na chakula cha 2,000 kwa pesa ya haramu, kikiingia mwilini vinafanya kazi tofauti. Huyu akipata nguvu akazaa mtoto kwa hicho chakula, huyu wa halali atakuwa ni mtoto mwema. Huyu mtoto wake atakuwa si mtoto mwema. Na huyu aliyokula chakula cha halali kitaleta afya mwilini mwake, aliyokula chakula cha haramu kitaleta ugonjwa mwilini mwake. Na ukienda kulisha watoto chakula cha halali watakuwa na maadili mema, ukilisha watoto chakula cha ujambazi watakuwa na maadili mabaya. Ubaya unazaa ubaya na uzuri unazaa uzuri. Basi mtoto wa nyoka ni nyoka. Nyoka hawezi kuzaa kitu kingine, atazaa nyoka tu shekhe. Haramu itazaa tu haramu, itazaa tu ubaya. Kwa hivyo unaweza kuwa unang'ang'ana Mtu anaweza kuwa anang'ang'ana na malezi ya familia yake kwa mawaidha na kuambia swalini, fanyeni hivi, lakini anawaletea haramu, yeye mwenyewe anabomoa yale malezi yake. Kichakula kile kikiingia katika mwili, kinazaa matamanio mabaya, kinazaa mawazo mabaya mabaya tu. Ndio dunia ya leo inaendelea tu kuwa na matatizo kwa sababu hii. Mtu anafanya kazi, baba anafanya kazi, mshahara wake mdogo, lakini maendeleo yake yanazidi mshahara wake sijui mara ngapi. Manake mwizi huyu kwa pesa zake nyingi anapeleka watoto mashule yake mazuri mazuri, ndio na wanasoma kweli, lakini hawa wakisoma wanakuja kutuibia tena, wanakuwa majambazi vile vile, kwa sababu wamekula chakula cha nini? Cha ujambazi, na wamesomeshewa chakula cha nini? Cha ujambazi. Hawezi kuwa waadilifu, roho zina mawazo mabaya mabaya tu kwa sababu ya kula. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika Qur'ani akasema, kulu minat tayyibati wa'malu saliha, kuleni vilivyo vizuri na mtende amali njema. Kwa nini kula vizuri na kutenda amali njema vina mahusiano gani? Ukila kizuri utapata mawazo ya kutenda amali njema na mwili hautakuwa mzito kwenye amali njema. Sidhani kwamba kula haramu ni jambo la simple simple namna hiyo, madhara yake ni makubwa. Kwa hivyo halali, baki ya halali ni bora. Baki ya Mwenyezi Mungu, baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini. Hili ni jambo unalidiriki kwa imani tu. Angalia, mwenye imani ndio anajua bwana, hili duka na hili ni duka, hili la milioni 10 na hili la milioni 10, location yao ni moja, sio? Lakini milioni 10 hii, huyu aliua mtu akapata milioni 10, huyu milioni 10 bwana alilima shamba kwa jasho lake akapata. Kisayansi duka hili na duka hili ni sawa tu, kiimani hayako sawa. Ndio maana Allah akasema watu wa imani ndio wanaoelewa hili somo, in kuntum mu'minin. Kusema cha halali ni bora hata kama ni 10,000, haramu ni haifai hata kama ni milioni. Hii inahitaji imani. In kuntum mu'minin. Wama ana alaikum bihafidh, wala mimi si mchunga wenu. Yani nikishafikisha ujumbe siendi sasa kwenye maduka ya watu, mizani gani nani inapunja watu, vunja au kamata. Mimi mlinganiaji, kazi yangu ni kusema tu, sijawekwa niwachunge na niwalinde. Wama ana alaikum bihafidh. Qalu, waliambiwa maneno mazuri bwana, unategemea labda watayapokea. Walisemaje? Qalu ya Shuaibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Ewe Shuaib, hivi hizi swala zako unazoswali ndio zinakuamrisha utuambie sisi tuache vile tunavyoviabudu? Wewe tokea umeanza kuswali ndio umeanza kuleta haya maneno, yani maneno haya yanafanana na haya. Tokea ameanza kuswali swali huyu ndio ameshakuwa na mdomo sana, sijui hii ni haramu, hii ni haramu, hii ni haramu, tusifanye hivi, tusifanye hivi. Ndio akamwambia hivyo hivyo, asalatuka ta'muruka, ni mna maana ni maneno ya kejeli. Hivi sala zako ndio zinakuamrisha. Asalatuka ta'muruka an natruka, sala zako zinatuamrisha tuache, zinakuamrisha wewe sisi tuache, yani zinakuamrisha wewe utuambie sisi tuache kuabudu ma yaabudu abauna, yale yanayoabudiwa na baba, yani miungu inayoabudiwa na baba zetu. Walikuwa wanaabudu nini? Al-aika, ule mti. Washirikina shekhe hawana hoja, hawajustify, wakatoa hoja wakasema tunaabudu mti kwa sababu mti una kadha na kadha, au mti umetuumba, au mti ndio unaoleta mvua au kadha. Hawana hoja. Hata wakisema huu mti unaleta mvua, hawana confidence, hawana uthibitisho. Kwa hiyo hoja yao kubwa ni nini? Huu ndio mwenendo wa wazee huu. Ha? Kwa hivyo kama wewe hutaki mambo ya wazee, na dharau wazee. Tena hata hilo neno la kudharau unaweza usiambiwe kwamba unatukana wazee. Ina maana unataka kusema wazee wako motoni, wazee wetu wote wameenda motoni.
Ndio wanaweza kwenda motoni wote, kwani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wakati wa Sodoma si aliangamiza watu wote nchi nzima, dunia nzima? Kama watu wote wanastahili kuadhibiwa, kwani Allah anaogopa kuadhibu watu wote? Ndio watu waache kuadhibiwa kwa sababu yani wao ni nchi nzima. Kwa hivyo ubaya wao wa watu wengi ndio uwe ni mzuri kwa sababu wao ni wengi. Aka wataadhibiwa tu Sheikh, hata kama wawe ni wazee au ni wakina nani, wataadhibiwa tu. Kanuni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayefanya man ya'mal su'an yujza bihi, anayefanya ubaya analipa ubaya. Waman jaa bi alhasanati falahu khairu minha, anatenda wema anapata mema ya ziada. Anatenda wema Allah anamzidishia mazuri. Hiyo ni kanuni yake. Kwa hivyo haiangalii mweupe, mweusi, babu, bibi, mzee, nani, haiangalii hiyo. Kwa hivyo unatukataza yale ambayo wanaabudu baba zetu, au annafala. Kwa hivyo hapa wakamwambia kwenye ile nukta, muabuduni Allah, muache kuabudu haya. Wakamwambia, wakatoa hoja kwamba ibada zetu hizi na hii misimamo ya kiibada tumerithi kwa wazee wetu. Hoja dhaifu sana hii. Kuhusu kupunja mali za watu, msipunje katika mizani. Bwana wewe upime vizuri katika mizani yako. Unataka kutuambia sisi, kutukataza sisi tufanye tuyatakayo katika mali zetu, au annafala, yani asalatu kataamuruka annafala fi amwalina ma nashau. Hivi sala zako zimekuambia sisi tusiabudu, na zinakuambia pia sisi tunalimitiwa katika mali zetu, sababu mtu anaona hii mali ni ya kwangu, nafanya nitakavyo, nauza nitakavyo. Kwa hivyo ni kama vile mtu aseme huu ni mwili wangu, nafanya nitakavyo. Labda mwanamke kahaba akasema huu ni nini? Ni mwili wangu. Kwani ni mwili wako? Sio mwili wangu, lakini huo mwili wako ni mwili wa Mwenyezi Mungu. Na mwenye huo mwili alokupa huo mwili amekwambia usitumie mwili huu kwa njia hii. Na wewe unakula riziki ya Mwenyezi Mungu na unakunywa maji yake na unavuta hewa yake. Mwenye maji yake na hewa yake na vyakula vyake unavyovila hataki huo mwenendo, na mwenye hiyo ardhi unayotembelea hataki huo mwenendo, na mwenye hivyo vitanda unavyovilalia hataki huo mwenendo. Au an nafala fi amwalina ma nashau, au unatukataza tusifanye katika mali yetu tutakavyo. Innaka la anta alhalimu rashid. Wakamkejeli, wakamwambia bwana wewe una akili sana, muongofu sana. Yani bwana wewe huna akili wala huna uongofu. Innaka la anta alhalimu arrashid. Kwa hivyo wanachuoni wameliona hili neno innaka la anta alhalimu rashidi, neno la kumkejeli, hakika wewe ni mwerevu muongofu. Yani wanakusudia kinyume chake, wewe bwana siuelewi, wewe bwana sio muongofu. Lakini neno hili liko flexible katika tafsiri nyingine, kama vile wanamwambia bwana wewe tunakujua ni mwelewa na mambo yako yamenyoka, hasa umekuwaje, umekuwa namna hii bwana? Kama walivyomwambia Saleh, laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, bwana tunakujua siku zote wewe, tunakutegemea kwa akili yako na werevu wako. Hili ni neno la kurubuni, hili neno la kurubuni. Bwana wewe ni mwelewa bwana, usitaki kuwa kama unafanya mambo kama mtu ambaye si mwelewa wakati wewe ni mwelewa. Neno la kurubuni watu hili, sio? Wana maana zote wana, yani ulama wamesema wanaweza kuwa wanamaanisha hiyo, hakika wewe ni mwerevu, mwerevu muongofu, wanamaanisha kwamba wewe huelewi, wewe hauko katika uongofu. Au wanamrubuni, wanamwambia bwana tunakujua siku zote wewe ni mwelewa, imekuwaje sasa namna hii? Kama laqad kunta fina marjuwan qabla hadha.
Na mtu kweli anaweza akafanyaje? Akarubunika na yale maneno akasema, ah, kumbe wananipa watu wangu wananipa hadhi na heshima, huku ninakokwenda tunaachana, bora nirudi. Kumbe wananichukulia kwamba mimi ni mtu anayetegemea baadaye hata kunipa uongozi. Kwa hivyo unaweza ukaacha haki ukafanya nini? Unajua kuna watu wameacha haki kwa sababu akifuata haki atapoteza watu, na akibakia huku wale watu wa batili watampa nafasi kama kiongozi wao, kama chifu wao. Kwa hivyo mtu anaona kuliko nipoteze uchifu, anabakia na nini? Na kigoda chake. Haachii kigoda. Hiki kigoda sijui cha chifu nani. Kwa sasa wewe unaanza kuleta mambo ya dini, wanakuambia ah, Sheikh, tulikuwa tunakutegemea uchukue kigoda. Alafu una view yule mwenye kigoda anavyoheshimiwa na kauli yake inavyosikilizwa. Unaona sasa nikijitiatia na dini hii bwana nitapoteza kigoda. Unabakia na kigoda lakini unabakia na balala yako. Ndio unaweza kusikia mtu ni Muislamu alafu nasikia chifu fulani. Ah, machifu, uchifu ni ushirikina. Wewe nitajie chifu mmoja ambaye hana makorokoro na matambiko. Nitajie chifu mmoja. Uchifu ni ushirikina. Wale walitawala kwa nguvu ya nini? Ya giza. Uchifu sio utawala kama vile mtu mwenyekiti wa kijiji ama mbunge ama waziri au rais. Ile inakuwa ina silsila, ina cheni yake. Ndio maana akifa mzee ana mtoto mdogo hajakuwa mkubwa, anapewa uchifu huyo huyo mdogo huyo. Kuna kitu kingine hapo, sio? Kwa hivyo inaweza kuwa ina maana hiyo, innaka la antal halimu rashidi, bwana wewe ni mwerevu bwana, sisi tunakutegemea, tukupe mamlaka, uwe kiongozi wetu. Sasa ndo unaanza kuwa namna hii, neno la kurubuni hili. Qala ya qaum, akawaambia enyi watu wangu. Hapa ndio anajulikana mtu mbabaishaji na mtu mtaka dini kweli. Unajua mtu unaweza kuwa unatangaza dini kama hauko serious, unaweza kuwa unatangaza dini huko unatafuta ukubwa tu kupitia dini, unatafuta uchifu tu kupitia dini. Ukiambiwa sisi tunakupa uchifu, achana na hii, kile unachokitaka si umeshakipata, utaacha dini. Lakini watu ambao ni walinganiaji wa kweli, huwezi kumwambia bwana wewe tutakupa nyumba na gari na mshahara mkubwa, achana na hii mambo. Hawezi kuacha, kwa sababu dini kwa mtu ambaye anathamini dini hawezi kulinganishwa na nini, na kitu chochote. Kwa hivyo hapa kwenye pesa hapa ndio kuna chujio hapa. Lakini nabii anakuaje msimamo wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, bwana, kama unataka mwanamke mzuri tutachagua mwanamke yoyote tutakuozesha, hakuna binti atakukataa kwa amri yetu. Na kama unataka uchifu tutakufanya wewe ndio uwe chifu wetu. Hii habari ya kusema utume pengine unazunguka tu una kitu unataka. Au labda unataka mali bwana, uwe mkubwa baadaye watu uchukue mali za watu, tutakukusanyia mali. Achana na hii mambo ya kutuambia tusiabudu masanamu. Wala haikuwa ni mtihani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa ni mtihani. Yani usiseme kwamba Mtume alikuwa na mtihani, hakuwa na mtihani wowote. Aliwaambia sijaja kutafuta mambo hayo mimi. Mimi nataka muache ushirikina na mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na hapa Shuaibu anasema alipoambiwa bwana wewe ni mtu mwerevu bwana, tunakutegemea, qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Jamani, hapo tulipopita mmepashika kwenye wewe ni mwerevu mwongofu. Tumetaja tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni nini? Ya kwanza ni nini? Walikuwa na mkejeli, bwana wewe una akili, wanamaanisha kwamba una akili kabisa. Bwana wewe muongofu, anamaanisha bwana wewe ume wrong number kabisa. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wanamrubuni. Wanamrubuni na wanamaanisha kweli ni muelewa. Kwa hivyo bwana, huo uelewa wako ambao sisi tunauthamini usikupelekee ukubaki hapa hapa, sisi tutakupa heshima ile tunayokupa siku zote, au tutakupa ziada. Qala ya qaumi in araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Mwenye lengo lake la kweli hayumbiyumbi, msimamo wake unakuwa ni ule ule. Ukimletea pesa ni ule ule, ukiondoa pesa ni ule ule, ukimpa mshahara ni yule yule, ukiondosha mshahara ni yule yule.
Akawaambia, mnaonaje ikiwa, yani hii ni lugha ya kimjadala, kama mimi ni mtume, ni sawa mimi nifate na ni mwenendo wenu nikaacha utume alionipa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Naambieni ikiwa mimi niko katika hoja ya wazi, ala bayinatin, katika ushahidi wa wazi juu ya jambo hili la utume wangu, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, warazaqani minhu rizqan hasana, na Mwenyezi Mungu amenipa riziki nzuri. Hili neno hapa linaashiria aliposema warazaqani minhu rizqan hasana, Allah ameniruzuku riziki nzuri, yani huu utume ni riziki nzuri kuliko hizo riziki mnazonitamanisha. Kama vile walimtamanisha nini? Kwamba bwana ukiacha utapata dunia. Wanawaambia, anafanya comparison kwanza, mimi hili jambo ni muongozo kutoka kwa Mola wangu, na hii ni riziki nzuri Allah amenipa kuliko hizo hayo mambo mnayonitamanisha. Warazaqani minhu rizqan hasana, na akaniruzuku kutoka kwake riziki nzuri. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, mimi siko feki kwenye hili jambo. Tutafsiri kwanza. Wama uridu, na wala sikusudii, an ukhalifakum, kuku kwenda kinyume na lile ninalokukatazeni. Umeelewa hiyo? Mtu ambaye sio mkweli anajifanya ni mtu wa dini, anaweza kuwa kile anachokisema yeye mwenyewe akifanyii kazi wala hakiamini. Ili ni geresha tu, anawageresha watu kwa ajili ya malengo yake mengine. Lakini anayetangaza dini na anaiamini kwamba hiyo ni dini, anakuwa anashikamana nayo yeye mwenyewe, kama anavyoambia watu washikamane nayo, na yeye mwenyewe anashikamana nayo. Kwa hivyo anawaambia mimi siko feki, ningekuwa niko feki mnaweza kunitamanisha hivyo vitu vingine. Sikusudii kuwa khalifu katika lile ambalo ninakukatazeni. Hapa pia anaashiria nini? Sio kwamba mimi nimejiweka kuna nafasi fulani ya ukubwa, niko juu ya sheria, mimi ninakupeni sheria ziwafinyange nyie, mimi niko nje ya hizo sheria. Hiyo ni tabia mtu anayetaka ukubwa, sio? Mimi na nyinyi wote tumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Ninayokuamrisheni na mimi nayafanyia kazi hayo hayo. Umeelewa hiyo? In uridu illa alislaha mastata'tu. Mimi kwa nini anasisitiza nataka kutengeneza? Nia yangu ni hii, sio hizo zingine mnazonifikiria. Sikusudii isipokuwa kutengeneza kiasi niwezacho. Na hii kusema ninakusudia kutengeneza kiasi niwezacho ni neno la unyenyekevu, kwamba nafanya kwa kiasi niwezacho. Kuna mengine yanaweza yakanishinda. Yani nataka kutengeneza, natamani kutengeneza kwa asilimia kubwa, uwezo wangu ukaishia kwenye 50. Hivyo hii ni lugha ya nini? Ya unyenyekevu. Katika ibada mtu asitoe mambo ya guarantee kwamba atakuwa mcha Mungu, yeye ni mtu mzuri, yeye ni kadha na kadha. Anasema insha Allah, namtegemea Mwenyezi Mungu atuwezeshe, sio? Ninakusudia kutengeneza kwa kadri niwezavyo. Wama tawfiqi illa billah, wala haikuwa kuwezesha kwangu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Tawfiq, yani hakuna taufiki na kufanikiwa isipokuwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unibe, Mwenyezi Mungu namtegemea, wa ilaihi unibe, na kwake nina unib, ninanyenyekea. Au munib, mwenye kunyenyekea na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaihi unibe, na kwake ninarejea. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salih wama qaumu lutin minkum bibaid.
Enyi watu wangu, wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, isije ikakupelekeeni, yani msifanye maovu kwa sababu ya kuteta na mimi. Yani kuna mtu mwingine jambo analofanya anajua ni baya, lakini ngoja tu nimkomeshe. Ile hamu ya kutaka kunikomesha mimi isikufanye ufanye jambo ambalo ni ovu litakalokupelekea kwenye madhambi na madhara. Yani wanaweza kuwa wanang'ang'ania kumpinga Nabii Saleh, hawamuungi mkono na wana ugomvi naye. Hii ipo katika hisia za binadamu ama haipo? Kwa mfano, labda unabishana na mtu, mnavutana katika hoja ya dini, hatimaye akakuelewa kwamba wewe uko katika haki, lakini anasema nitampa kichwa bwana. Kwa hivyo unaendelea tu kupambana, sio kwa sababu hujaelewa haki, kwa sababu unataka kuendeleza ugomvi na ushindi. Sasa inaweza kuwa iko katika wanajamii watu wakubwa kwamba sisi tuje tuonekane tumezidiwa hoja na nguvu na huyu mtoto mdogo Nabii Saleh. Kwa hivyo ni kama vile aliwaona kwamba wanang'ang'ania ugomvi tu ili wasionekane wameshindwa, ili wasionekane wameacha la kwao wamekuja huku. Isikupelekeeni, la yajrimannakum shiqaqi, isikupelekeni katika uovu, ugomvi, kutaka kwenu kugombana na mimi. An yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin, mukapelekea mukaja mkapatwa na yale yaliyowapata watu wa Nuh. Na hapa nani, manabii wamepangwa kwa mpangilio wao, qauma Nuhin au qauma Hudin au qauma Saleh. Wameanza watu wa Nuh, kisha Hudi, kisha watu wa Saleh. Na watu wake Nabii Shuaib walikuwa wanazo taarifa za watu hawa walivyoangamia. Ndio anawaambia msije mkapatwa na yale waliopata watu wa Nuh na watu wa Hud na watu wa Saleh. Wama qaumu Luti minkum bibaidi, na watu wa Lut. Na hawa wa Lutu hawako mbali na nyinyi, hawako mbali na nyinyi kitime, na pia kilikuwa ni kijiji cha karibu kabisa. Watu wa Lut na watu wa Madian hawakuwa mbali kwa wakati, kwa zama, na hawakuwa mbali kwa nini? Kwa eneo. Wama qaumu Luti minkum bibaidi, hawa jamaa waliogeuzwa juu chini hata si wako mbali na nyinyi. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, anawaonesha njia sasa, mtakeni msamaha Mola wenu na mtubie. Inna rabbi rahimun wadud. Labda alihofia kwamba watakuwa wanawaza kwamba kwa maovu haya tuliofikia, kwa mfano tukirudi kwa huyu na tumeshafanya yote haya tuliofanya uharibifu, tukirudi kweli tutapokelewa na huyu Mungu wa Shuaib? Akaingiza hiyo kwa sababu hilo lina uwezekano, ima lilikuwepo au linaweza kufikirika, kwa hivyo likatafutiwa majawabu yake. Akawaambia kwamba tufanyeje sasa ili turudi. Kwa mfano, wastaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola wenu, fanyeni istighfari ya makosa yaliyopita, thumma tubu ilaihi, kisha kwenye mustakbali. Ulama wanasema hivi, istighfari ni kwa makosa yaliyopita, tauba yani kwenye muda uliobakia muendelee na mema. Istaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha mrudi kwake muendelee hivyo hivyo. Inna rabbi rahimun wadud. Naona haya ni maneno ya kuwapa moyo. Inaonekana kuna baadhi walikuwa wanataka kurudi, lakini wana maswali kama haya, wakajibiwa kwamba Mwenyezi Mungu vyovyote itakavyokuwa hali ya mkosaji, akiomba msamaha, akienenda vizuri, asirudi kule, Allah atamkubalia. Mwenyezi Mungu mwenyewe rahimun, ni mwenye huruma sana, wadud. Na hili neno lingine la kuwapa sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu ya kuwapa moyo, Mwenyezi Mungu ni wadud. Wadud ni mwenye upendo.
Inatokana na neno mawadda. Yani yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anapenda mapenzi baina yake na watu hata kama walikuwa ni wakosaji. Yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapenda mapenzi na waja wake. Kwa hivyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anatafuta haya mapenzi na waja wake, lakini si muhitaji. Lakini si muhitaji. Lakini anapenda waja wake, yeye awe mpenzi wao na wao wawe ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema katika aya, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah ataleta watu kama nyinyi hamtaki, ataleta watu wengine ambao yeye anawapenda, tena akatanguliza mapenzi yake. Yeye anawapenda na wao wanampenda. Na hii ni alama kwenye hili tamko yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hii ni alama kwamba anayempenda Allah anamfuata, anayempenda mtume anamfuata. Kwa nini aseme kama nyinyi hamtaki Allah ataleta watu wanaompenda? Kwa nini asemi Allah ataleta watu watakaoswali, watakaofanya kadha na kadha? Kwa sababu wanaompenda, kumpenda Allah kunasuhubiana na kutenda matendo mema na kuacha mabaya. Naam Sheikh, unasemaje?
Hapo wazungumza kuhusu istighfari.
Na?
Na wazungumza kuhusu hapo istighfari, kuna dhulma ya nafsi yako, dhulma baina ya mwenzako na dhulma ya Allah, si ndio? Sasa hawa wamedhulumu baina wao kwa wao na toba yao
Makosa yote yanahitaji istighfari. Kama ni mtu amemtendea mwenzake jambo baya, inahitaji istighfari kwa Mwenyezi Mungu pia.
na huyu alikuwa mlipe.
Na kama amemkosea Allah kwa kutoswali, anahitaji pia kufanya istighfari. Makosa yote, yani istighfari na tauba ni matendo yanayohusiana na makosa yote. Sasa hicho anachokisema ni kitu kingine, kwamba kama amechukua haki za watu wanatakiwa wazirejeshe. Lakini ya akhi, watu wa kisilimu walikuwa yani wamechuma katika ukafiri wao kwa njia za haramu kama hizo za kupunja. Wakisilimu, Uislamu hauwekagi masharti magumu kwamba mali zako zote ulizochuma kwa kupunja katika mizani uzitoe ama uwarudishie wenyewe, kama huwajui basi zitoe mikononi mwako. Mwenyezi Mungu haweki sharti hili kwa sababu litafanyaje? Litakuwa ni kikwazo cha watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana wakaambiwa alislamu yajubu ma qablahu, mtu akisilimu Uislamu unafuta makosa yaliyopita, anaanza moja. Ama kama mtu alinyang'anya mali za watu na ilhali anajua na yuko kwenye Uislamu na anawajua wenyewe, anatakiwa arudishe. Anatakiwa afanye nini? Arudishe. Wallahu aalam. Sitaki maswali mengi kwenye nukta hii. Qalu ya Shuaib, wakaambiwa maneno mazuri, wakapewa matumaini, wakamwambia wewe Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, hatukuelewi usemacho bwana, hatuelewi mengi ya unayoyasema, hatuyaelewi. Ma nafqahu kathiran mimma taqulu, hii hatuelewi, inaweza kuwa wanaelewa lakini hawajayakubali. Hatuyaelewi mengi katika uyasemayo. Na hii tunasema katika da'wa, watu wa batili wanaweza wakasema hatujaelewa, hatujaona hoja yako. Kama umetoa hoja inatosha Sheikh. Watu wapingaji wanaweza wakasema hatujaelewa, haujatujibu, haujatupa hoja. Ma nafqahu kathira. Naangalia nabii wa Allah ambaye anasema nimekuja na hoja ya wazi, anaambiwa ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Na kinachowafanya wasielewe ni uovu wao. Uovu gani? Uovu wa kiburi. Uovu wa kibri. Uovu Yani makosa ambayo anayafanya mtu mengine na hali ya kuwa ni mnyenyekevu hayamfanyi asielewe haki. Lakini kama ana kiburi, Mwenyezi Mungu anaweza asielewe haki, anamzuilia. Kwa ni sawa walivyosema, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, hatuelewi mengi unayoyasema. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na sisi tunakuona wewe bwana ni dhaifu, usidhani kama tunakuogopa. Ingekuwa wanamsemesha Kiswahili wangemwambia hivyo, hatukuogopi wala hutuwezi. Mbona hamjamfanyia jambo lolote? Walaula rahtuka la rajamnaka, kama si kundi lako, yani kabila lako na ukoo wako. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwatuma manabii kutoka katika koo kubwa. Kwa hivyo hata watu wa ukoo wake hawamuungi, lakini hawakubali mtu wao auliwe, si ndio? Walaula rahtuka la rajamnaka, kama si kundi lako, yani kabila lako, tungelikupiga na mawe mpaka ufe. Wama anta alaina biaziz, wala wewe huwezi kutushinda. Wama anta alaina biaziz, hauna utukufu wala heshima. Hilo neno ni pana. Wewe anta wala wama anta alaina biaziz, huwezi kutushinda. Hiyo ni maana ya aziz, kwa sababu aziz ni mshindi. Wewe huwezi kutushinda. Aziz pia ni mwenye hadhi na heshima, wala huna heshima kwetu bwana, wewe tushakudharau. Wama anta alaina biaziz. Qala ya qaumi arahti a'azzu alaykum min Allah. Nabii bwana, manabii ni wa kweli sana katika misimamo yao ya dini. Yamekuja maneno yanamshambulia yeye kama yeye, wewe ni dhaifu wala wewe huna utushindi. Kama si kundi lako. Nabii mazungumzo yake, majibu yake hayarudi kwenye kujitetea yeye na kujitukuza. Na dalili ya mtu mwenye dawa ya batili, utaona anajijenga yeye na taasisi yake, usisi usisi. Lakini mtu anayelingania dini ana focus kwenye dini. Nimemsikia shekhe mmoja katika mashekhe wa Tanga, ni marehemu shekhe mkubwa wa Tanga, amefariki, sisi hatujamkuta, yani namaanisha hatujamkuta, yani tukiwa, yani mimi nikiwa, yani sijamjua nikiwa katika hii fani ya kusoma dini, sio? Na anatukuzwa sana, lakini unaweza ukasikiliza maneno ya mtu, rekodi zake, ukajua kwamba wanavyomsema hivyo ni kweli yuko hivyo ama ni wamempamba tu. Unaona alivyofariki yule darweshi yule wanani wa Mtwara, wakasema shekhe wali. Na ndugu yetu amefariki juzi juzi, alikuwa anapenda kuzungumza mambo ya mwezi, wanamtoa sasa hivi kwenye mitandao, wanasema shekhe mkubwa ambaye amepata kutokea hapa Afrika. Wapi na wapi shekhe? Ni mlinganiaji tu wa level ya kawaida, we sio kwa hiyo level. Kwa hiyo unaweza ukafa ukatajwa vikubwa, wa kizazi kinachokuja kufuata kikadhania huyu mtu alikuwa mkubwa kweli. Sasa ukimsikiliza mtu maneno yake utamjua. Hata Qur'ani imesema wala ta'rifannahum fi lahni alqawl. Anasema BAKWATA wamesema wametuambia watuletee mwalimu kutoka Misri. Yani BAKWATA wamepewa ofa ya mwalimu kutoka Misri aje awafundishe wao lugha katika chuo chao hicho Tanga. Anasema hatuna haja ya kufundishwa Kiarabu wala hatuhitaji mwalimu. Kiarabu hapa kipo, hapa ilmu ipo. Je, haya ni mazungumzo ya mtu mwenye unyenyekevu na kumcha Mwenyezi Mungu? Alafu maana yake pia anataka awe ni mwalimu peke yake tu, kwa sababu mimi nikiwa ni mwalimu na huyu ni mwalimu na huyu ni mwalimu, itakuwa tunagawana ukubwa. Lakini mwanafunzi wangu anaweza kuwa mwalimu kwa sababu ule ualimu wake unarudi kwangu. Haikutosha tu hivyo kusema kwamba sisi hatuhitaji mwalimu kwa sababu tuna ilmu. Hatuhitaji kufundishwa Kiarabu kwa sababu tuna ilmu, tunajua Kiarabu na tumetunga vitabu vyenyewe vya sisi wenyewe vya Kiarabu. Akasema pia Kuna watu wengine wanaenda Saudia, wengine wanaenda Kuwait, wengine wanaenda Misri. Hakuna haja ya kwenda huko. Umeona haya maneno si maneno ya bahati mbaya, yani yamepangana, yanaonesha kwamba yani, kwa sababu ukweli ilivyo ni kwamba kama mimi ni mwalimu na ni mwalimu mzuri na ni kweli nina elimu, siwezi kukataa kuongezewa mwalimu mwenzangu, sinaongezewa nguvu. Kama mimi ninasomesha, siwezi kukataa watu kwenda sehemu nyingine wakasoma zaidi. Uongo jamani? Kwa hivyo nia ya mtu inaonekana kwenye maneno yake. Wakati mwingine mtu anataka ukubwa ndani ya dini, ukubwa ndani ya nini? Ya dini. Sasa mtu ambaye yuko ni mkweli katika dini na katika dawa yake, ukimshambulia yeye binafsi katika mashambulizi unamshambulia yakamgusa yeye binafsi na mengine yakamgusa Mungu na mtume na dini yake, yeye utamuona katika kureact, reaction yake unaona ina react kwenye kutukanwa dini, kutukanwa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana manabii kuitwa majunun haikuwa ni hoja wanayoijibu sana kuliko hoja ya kusema masanamu ni miungu. Hiyo ndio ilikuwa ina Shuaibu anaambiwa wewe ni dhaifu. Je, umemwona hapa amejibu kwamba yeye ana nguvu? Mimi sio dhaifu bwana. Hajajibu hiyo. Wa inna lanaraka fina dhaifan walaula rahatuka larajamnaka wama anta alaina biaziz. Wewe bwana ni dhaifu, kama si kundi lako wewe bwana, wewe hutushindi sisi. Yeye akasema hivi, ya qaumi arahati a'azzu alaykum min Allah. Kwa sababu hawa watu wamegusa nukta kwamba tunaogopa watu, maanake hawamuogopi Mungu. Yeye hasemi kundi langu, kabila langu wana nguvu, msifanye mchezo. Yeye ameenda kwenye nukta ya dini, akasema ina maana mmefanya ili kundi ni tukufu kuliko Mwenyezi Mungu. Hajasema kabila langu usifanye mchezo bwana, niguse uone, hajasema hivyo. Anagusa, anaenda kutibu zile nukta ambazo zimejeruhi dini, kwamba wewe humwadhibu, humdhulumu mtu kwa sababu unaogopa ukoo wake. Si uogope dini, si umuogope Mwenyezi Mungu. Arahati a'azzu alaikum min Allah, hivi kundi langu ni tukufu zaidi kwenu nyinyi kuliko Mwenyezi Mungu. Arahti a'azzu alaikum min Allahi, ya qaumi arahti a'azzu alaikum min Allahi watakhadhtumuhu waraakum dhihiriya, mmemwacha Mwenyezi Mungu nyuma ya migongo yenu, mnaangalia kwamba mnaogopa watu. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, Mwenyezi Mungu anajua yale mnayoyafanya. Mmesikia amejitetea hapa? Huyu ni mtaka dini huyu. Huyu ni mtaka nini? Mtaka dini. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum, enyi watu wangu fanyeni muyatakayo, inni amilu, na mimi ninafanya haya niyafanyayo. Saufa taalamuna man yatihi adhabu yukhzihi, akawaonya mtaona huko mbeleni ni nani atakayeijiwa na adhabu itakayomdhalilisha. Wa man huwa kadhib, na mtamjua ni nani muongo. Wartaqibu inni ma'akum raqib, subirini na mimi ninasubiria, tuje tuone nini. Hata amekwepa kusema subirini mje muone mnavyoangamia na mje muone mnavyookoka. Ametaja upande mmoja tu. Upande wa uokovu kutaja ni muhimu, lakini amekwepa kwa sababu ule upande ni wa kujitukuza. Amekwepa hiyo. Hajasema subirini muone mutakavyoangamia na mimi nitakavyokula bata, nitakavyopeta. Hajasema hiyo. Akasemaje? Saufa taalamuna man yatihi adhabun yukhzihi, mtaona ni nani ambaye ataadhibiwa na adhabu inayomdhalilisha. Wa man huwa kadhib, na mtajua ni nani muongo. Unaona amekwepa kujitukuza eh? Wartaqibu inni ma'akum raqib, Subirini na mimi nasubiri, tuje tuone nani muongo, ni nani Allah anamdhalilisha. Walamma jaa amruna najaina Shuaiba, na lilipokuja jambo letu tulimuokoa Shuaib. Walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye. Shuaib na waumini wenzake na wale wengine, wepi wengi? Wengi wale wa kundi nani, kijiji, mji mzima, kabila zima. Hawa ni wachache na wale ni wengi. Shuaibu na watu wake na wale ni kina nani wenye mamlaka na madaraka? Wale wana mamlaka na madaraka. Katika mji, kati ya Shuaibu na wale ni nani wenye jina? Wale wana majina yao. Kati ya Shuaibu na watu wake na wale watu wengine waliokufuru ni nani wenye mali na maisha? Ni wale. Mwenyezi Mungu alikaa upande wa vitu ama alikaa upande wa imani? Walamma jaa amruna, na lilipokuja jambo letu, najaina Shuaiba, tulimwokoa Shuaib. Walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rehma itokayo kwetu. Wa akhadhati alladhina dhalamu sayha. Kwa hivyo wale aliposema walladhina amanu ma'ahu, na wale tuliwaokoa na wale walioamini, hapo ametaja sababu ya kuokoka, imani. Sio mali, sio vyeo, sio ukubwa, sio wingi. Na hawa walioangamizwa akataja sababu ya kuangamizwa, akasema wa akhadhati alladhina dhalamu sayha, wale waliodhulumu wakachukuliwa na ukelele, ukelele mkubwa mpaka uliofanya ardhi ikatetemeka. Ndio maana imetajwa katika aya nyingine wa akhadhathum rajfa, walichukuliwa na tetemeko. Baada ya kuwa walipigwa na joto kali, adhabu zote hizo. Wa akhadhati alladhina dhalamu sayha, hakusema wakachukuliwa watu wa Shuaibu na ukelele wa adhabu. Hapa anataka kutaja sababu ya kuadhibiwa. Hawajaadhibiwa kwa sababu wao ni kina Madian, wameadhibiwa kwa sababu wao wamedhulumu. Ndio maana akasema wa akhadhati alladhina dhalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakachukuliwa wale waliodhulumu na ukelele wa adhabu. Naambiwa Jibril alipiga ukelele tu, fa asbahu fi darihim. Na ukelele unauaje? Unajua ukelele unauaje? Unapata mshtuko, unapata stress, unakufa. Namba moja. Namba mbili, kelele ikizidi inapasua masikio, masikio yanashindwa kuhimili. Na hiyo kelele ni kubwa mpaka ardhi ikavibrate, ikaleta tetemeko, wakafa. Baada ya kuwa hapo wamechukuliwa kabla ya hapo na adhabu ya joto kali. Alafu Allah anasemaje? Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakawa katika majumba yao ni miili. Najua ukisema mwili maanake mwenye mwili kashakufa. Kwa nini akasema, kwa nini asiseme tu wakawa ni miili isiyokuwa na roho? Kwa nini mpaka aseme wakawa katika miji yao? Maana yake Allah aliwaadhibu watu ambao walikuwa wana maendeleo na miji yao, na hiyo miji yao na maendeleo yao ilipokuja adhabu ya Allah haikuwasaidia, wakaacha vile ambavyo Allah aliwapa. Kwa hivyo wewe, tunafuta tena, tunasisitiza ya kwamba ile dhana kwamba mtu akipewa, so anasemaga mtu akifanya biashara, akilima amepata, akifuga amepata, akifanya biashara amepata, akifungua kiwanda amepata, akigombea amepata, sema Mwenyezi Mungu ananipenda. Kupata sio kupendwa. Ukipata imani na tabia njema na dini, ukisema Allah amenipenda ni sahihi. Lakini ukipewa vitu sio alama ya kupendwa abadan, hata mara moja haijapata kuwa. Allah kwenye kupeana mali na vitu vya duniani anawapa waumini na anawapa sio waumini, anawapa wapenzi wake na anawapa maadui zake. Kwa hivyo ondoa hiyo dhana kwamba Allah amekufungulia.
Kwa hivyo mtu anaweza kuwa anajipa moyo hata hivyo asivyoswali kwamba hana tatizo kubwa na Mungu, hana ugomvi na Mungu, kwa sababu mbona kanipa mke, kanipa watoto, mbona fulani anaswali hajapewa hiki na hiki. Kwa hivyo akafanya comparison, akaona yeye ana ukaribu na Mola wake. Hata mwingine anaweza kusema bwana, mimi Mwenyezi Mungu ananipenda bwana, kila ninachojaribu kinafanikiwa. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Allah anasema anawaadhibu watu ambao wamefika katika taraf, katika level ya juu kabisa ya maisha. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, waliposahau makumbusho yetu tuliwafungulia milango ya kila kitu, alafu baadaye tuliwaadhibu. Yule mwanamke mpagani aliyekuwa mtawala, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Yule Balqis wakati kafiri, yeye wanaabudu jua na watu wake washirikina na utawala wao na kila kitu. Angalia wa Mahindu wana mali ama hawana? Na wanaabudu ng'ombe. Wengine Wahindi wengine wanaabudu tupu. Katika watu ujue wenye kuabudu makorokoro mengi ni wa Asia hawa, wana makorokoro mengi na wamejenga majumba ya ibada ya nini? Ya thamani ya bei mbaya. Wewe usilinganishe nani. Kuna watu kwenye hii vita ambayo inaendelea sasa hivi wameona kama vile Wairani ni Waislamu wazuri, Mashia ni Waislamu wazuri kuliko Masuni, kwa sababu unaona wanaweza kutikisa Marekani au Muisraeli tofauti na nchi za Kisuni kama vile labda Saudi Arabia, nchi za Mashariki ya Kati yote ni Masuni takriban yani. Kwa hivyo watu wakaona kama eti ni hoja. Kwanza hiyo anayepigana hiyo vita nyuma ya pazia ni Mchina na Mrusi. Wanataka kumdhoofisha yule superpower mwenzao bila wao kumwaga damu zao. Nyinyi mwageni damu zenu, sisi tunafadhili tu silaha. Hiyo vita yenyewe okay, tujalie kwamba hizo nguvu ni za kwake mwenyewe, pia sio hoja. Kwani kama unazungumzia kwamba nguvu ndio dalili ya haki hapa duniani, kati ya dola za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu ni zipi ambazo zina nguvu zaidi ya kijeshi? Khuzbalak. Wa akhadhat alladhina zalamu sayha, wakachukuliwa waliodhulumu na ukelele. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakawa ni miili juthman la ruha fiha, miili isiyokuwa na nini na roho, yani wamekufa. Kaan lam yaghnau fiha, kama vile Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamsimanga maiti aliyekufa baada ya kuwa alitakabari na akajidai akamsahau Mola wake kwa sababu ya maisha yake. Kama vile anamwambia, unaona bwana, mbona umeng'oa macho, mbona umefungua mdomo, mbona umeachia mikono, mbona unafura tumbo, uko wapi bwana ujeuri wako? Ni kama vile lugha hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamsemesha kila mayiti ambaye alitanguliwa na jeuri. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, wakawa katika majumba yao ni mili haina roho. Kaan lam yaghnau fiha, kama vile hawakuwepo jana. Kaan lam yaghnau fiha, kama vile hawakuwepo huko jana. Ala bu'dan limadiyan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza akawacha watu na batili yao wakanawiri na wakastawi, sio kwamba amewashindwa. Anataka tu aje awacheze shere, atakapowaua ni kama vile anawaambia kwa lugha ya vitendo, lakini kiko wapi? Yani yule alomkufuru Mwenyezi Mungu akaringa, akaona hawezi kuacha zinaa kwa sababu ana pesa za kutosha za kukodi mahoteli na nini na nini na vurugu zote, mimi siwezi kuacha, akaringa kwa mali zake. Allah akimua alafu akawa ni mwili hauna roho na mali zake ameziacha, ni Allah anamwambia kwa vitendo, kiko wapi? Na kwenye kifo Waswahili wanasemaga mwisho wa nyodo. Kuna kituo cha mabasi kule Dar es Salaam, Makonda wakifika huko wanasemaga mwisho wa nyodo. Yani Mwanadamu ukimwangalia kwenye kifo chake, chukua mazingatio, alikuwa na kiburi cha hiki na hiki, mwingine alikuwa anaringa kwa sura yake nzuri, mwingine alikuwa anaringa na shepu yake. Shepu yake ndio imemfanya akatae stara aloambiwa ajistiri na Mwenyezi Mungu na sura yake, mpaka akaamua kutembea uchi kwa sababu ana shepu nzuri, kwa sababu ana kadha. Na mwingine akadhulumu watu na akafanya kiburi kwa sababu ana kadha na kadha. Mwisho wa nyodo ikifika, mazingira yanasema kiko wapi bwana? Kaan lam yaghnau fiha, kama vile hawa waliokufa baada ya kuwa walitakabar, kama vile hawakuwepo. Ala bu'dan limadyana, tanabahini jamani, kuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu ni kwa hawa watu wa Madian, kama baidat Thamud, kama watangulizi wao kina Thamud. Hapo ndio Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amehitimisha hiki kisa cha Shuaibu na watu wake ambao waliishia pabaya, kisha akagusa kidogo katika sura hii kisa cha Nabii Musa kimetajwa kwa mukhtasar. Walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'aun wama amru fir'auna birashid yaqdumu qaumahu yawma alqiyamati fa'awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawma alqiyamah bi'sar rifdul marfud dhalika min anba'il qura naqussuhu 'alayka minha qa'imun wa hasid wama zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni llahi min shay'in lamma jaa amru rabbik wama zaduhum ghayra tatbib wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Hii aya inasema ni hivyo ndivyo uchukuaji wa Mola wako. Maanake ametusimulia habari ya Nuh, habari ya kina Adi, kina Thamud, watu wa Lut, watu wa Shuaib. Akazungumza kwa mukhtasari hawa watu wa nani, Musa na watu wake na vile walivyoangamizwa. Kisha akasema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima, hivyo ndivyo ambavyo ukamataji wa Mola wako anavyovikamata vijiji na miji pale inapokuwa imefanya dhulma. Inna akhdhahu alimun shadid, hakika ukamataji wake ni mchungu na ni mkali. Inna fi dhalika la aya, katika haya sio masimulizi tu yamekuja tu hivi, hapana, kuna mazingatio na kuna muujiza wa Mwenyezi Mungu na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Liman khafa adhaba al-akhirah, kwa yule ambaye anaogopa adhabu ya akhira. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nasu wa dhalika yawmun mashhud. Hizi adhabu za duniani zinakumbusha adhabu ya akhira. Ndio maana akasema hayo, katika hayo kuna mazingatio kwa mtu ambaye anaogopa akhira. Hiyo akhira jamani, adhabu ya akhira ni siku ambayo watu watakusanywa. Wadhalika yawmu mashhudi, ni siku ambayo itahudhuriwa na watu wote. Wama nuakhiruhu illa liyawmin ma'dud au liwaqtin ma'dud, wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.